Sasa leo tuzungumze jambo la maana. Sisi kama vijana wapambanaji na taifa linatutegemea, lakini pia na wale wengine wote ambao wanapambania ndoto zao, wanajitafuta bado hawajajipata, au sio bana? Sasa sometimes mafanikio yetu yanategemea sana marafiki tunaokuwa nao ama watu tunaokuwa nao karibu, au sio bwana? Sasa katika harakati zako epuka kuwa karibu na watu wa aina hii, wale watu ambao wanapenda starehe, wanapenda bata, wanapenda sijui kutoka out, wale washikaji wanakupigia simu, watu tutoke out. Wale watu wa mabaa wa kubang bang, mabisho bisho wale ambao hatujui sometimes hata pesa zao wanazipata wapi. Brothers and sisters, usifuate mkumbo wa watu wa namna hiyo kama unajitafuta na unataka kutimiza ndoto zako, sio bana? Kwa hiyo sometimes kuna watu wanafeli kwenye maisha yao kutokana na marafiki wanaokuwa nao, lakini kuna watu wanafaulu kwenye maisha yao kutokana na marafiki wanaokuwa nao, au sio bana? Sasa wewe kama ni mpambanaji unatafuta maisha, au sio bana? Unataka kutimiza malengo yako, au sio bana? Unajitafuta na haujajipata, kuwa karibu na watu ambao ni wapambanaji, kuwa karibu na watu ambao ni wachapakazi, kuwa karibu na watu ambao labda wanafanya biashara, wanafanya chochote kitu ambacho kina mantiki kwenye maisha. Kuwa nao karibu hao, kuna kitu watakupatia, utajifunza. Epuka marafiki ambao wanakudesign uwe ni mtu wa kutumia tu pesa, wanakumotivate ujue namna tu ya kutumia pesa, uwe ni mwanastarehe. Au sio bana? Maisha hayataki tuambatane na marafiki wa namna hiyo. Kama wewe unajitafuta na unataka kufika somewhere, lizingatie hilo, litakusaidia mbele ya safari.